Na tuangalie katika upande wa taarifa, wakati ukiyatafakari hayo sasa tuangalie katika usafiri wa mabasi ya mwendo kasi jijini Dar es Salaam, ambapo wakazi wa Kimara jijini Dar es Salaam wamelalamikia kitendo cha kutofanyiwa matengenezo kwa taa za kuongozea magari barabarani katika eneo la Ubungo Kibo jijini Dar es Salaam, jambo ambalo wamesema linahatarisha usalama wao na watumiaji wengine wa barabara hiyo.
Wakizungumza na mwandishi wetu, baadhi ya wakazi hao wa Kimara wamesema ni takriban siku 5 sasa taa hizo hazifanyi kazi na kwamba askari wa usalama barabarani wanashindwa kukaa muda wote kuongoza magari, jambo ambalo limekuwa likisababisha matukio ya ajali za mara kwa mara na msongamano wa magari katika eneo hilo. Mwandishi wetu Egidius Audax ndiye mwenye undani wa taarifa hiyo.
Hapa ni katika eneo la Ubungo Kibo jijini Dar es Salaam. Hali ya kupishana kwa vyombo vya usafiri inatajwa kuwa tofauti na utaratibu wa siku zote.
Huyu mama anafanya mchezo gani? Alivuka.
Ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani ukitajwa kuongezeka, huku kila dereva akimvizia mwenzake nani na yupi aanze kuvuka katika eneo hili. Hali hii ikazua hofu kwa wananchi.
Hapa kusema ukweli, hali ni mbaya kutokana na nini? Mataa hamna. Kama majuzi yale ilitokea ajali usiku ule, ni kwa ajili ya mataa ya kuwepo. Ile ajali ilitokea bajaji na gari gani ile sijui, na ikahusika na ile gari ya mwendo kasi, ilihusishwa kwa ajili ya nini? Mataa pia hamna. Alafu sasa yani inakuwa ni shida, bodaboda wanakatisha katisha ovyo ovyo, hawaeleweki.
Kama taa zimezimika zina kama wiki nzima hapa.
Gari ambayo inayotoka Kimara na gari ambayo inatoka Service Road hapa ya Ubungo TANESCO hii kuingia hivi. Hawa watoka Service Road ya Ubungo wanawazara watu wa Kimara kwa sababu ambao ni highway. Na vile vile tunachoomba kitu kimoja, askari wawepo kwa niaba ya kuwazuia watu kutoka TANESCO kuingia hivi. Juzi tu hapa kuna gari imepata ajali kwa sababu ya kudharau gari ya TANESCO kutoka huku kuingia hivi, imeanguka hapa Prado moja juzi usiku. Na sio hiyo tu, nyingi.
Huku waendesha vyombo vya usafiri wakilia na baadhi ya changamoto kutokana na hali hii.
Hayo Magomeni zile taa zinawaka kwa muda mchache sana, na zile taa tunashare kwenda Moroko na kwenda Ubungo. Kwa hiyo sasa tunachukua muda mfupi sana kuwaka na kuzima.
Sasa katika hizi taa za mishale unakuta taa inawaka yani inawaka labda kijani imekuruhusu, alafu unakaribia kufika unakuta imewaka tayari nyekundu. Kwa hiyo kama ulikuwa kwenye spidi ambayo unahisi umeruhusiwa, hata mwisho wa siku unashindwa kujizuia.
Kufuatia hali hii, TBC ikamtafuta kamanda wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani, Kamishna Mohamed Mpinga.
Moja mikakati yetu katika kuhakikisha kwamba maeneo haya yanakuwa salama, kwanza kama nilivyosema hapo awali, kuhakikisha kwamba kuna askari katika eneo hilo, kuhakikisha kwamba wanaongoza magari vizuri. Lakini kwa kuwa tumekuwa na mawasiliano na wananchi, na mara nyingi sana kwa kweli wamekuwa wakitupigia simu, aidha mimi mwenyewe au kituo chetu cha mawasiliano, kama kuna matatizo katika eneo lote, na sisi tunachofanya ni kuweza kuongeza nguvu au kupeleka msaada katika eneo hilo kuhakikisha kwamba mtiririko ule wa magari unakwenda vizuri. Kwa hiyo niseme kwa kweli tutafuatilia maeneo ambayo yamekuwa yakilalamikiwa, na bila shaka wenzetu wanaohusika TEMESA pamoja na manispaa watafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba wanarejesha maeneo hayo katika hali yake ya ufanyaji kazi za kuongozea magari ili zote zifanye kazi vizuri katika kuongoza magari katika makutano hayo ambayo yameonekana kwamba yana matatizo.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Egidius Audax, TBC.